Maji, karibu usikie yale yote yaliyojiri kutoka viwanja mbalimbali vya kabumbu. Tuko na Baraka, Pacome, Pedo, Zouzoua, Boyeli, yote yake huyo hapa Baraka. Kama kona.
Kwema ndugu yangu, sisi tunamshukuru Mungu katuamsha salama, asubuhi njema kabisa nzuri isiyokuwa na malalamiko kwa upande wetu sisi kama Young Africans.
Nani wana malalamiko kwani?
Upande wa pili yes, unaona ndugu yangu, kocha kasajili, timu imesajili, mawakala wamesajili, madalali wamesajili, kamati za usajili zimesajili, lakini kocha anakwambiaje? Bwana, mimi natamani kumuomba tajiri yetu. Sasa sijui tajiri upi, maana timu ina matajiri shazi.
Wewe matajiri wangapi wa Simba unaowafahamu Baraka?
Simba mpaka sasa hivi kuna matajiri zaidi ya watatu kama sio wanne. Kuna tajiri Mo Mohamed, kuna tajiri Jeruti, kuna tajiri Diadora, kuna tajiri nani huyu yule mwingine kajiweka hapa pembeni hapa, maana please na sasa wote hao matajiri wake.
Jeruti naye tajiri.
Sasa sijui kocha alikuwa anamuomba tajiri upi, lakini mimi nimesikia tu ombi lake. Kocha anaomba kama kutawezekana tajiri yetu, akamtaja, nadhani alimtaja Jeruti, tunaomba atusaidie kutuletea namba 10 ambaye atakuja kutusaidia pale mbele. Pre-season imeisha au inaelekea mwishoni, kocha anaomba usajili wa namba 10. Maana yake katika ile pre-season yao, katika usajili kocha hajaona namba 10 ya kumsaidia
Baraka, Simba kuna huyu bwana mdogo Awa, lakini kuna Neo Maema,
Chazi Oa. Sasa wewe ndio ungekuwa mimi, wewe ndio ungekuwa mimi, sawa, ambao hujakaa na timu mazoezini wala hujakaa na timu pre-season.
lakini kuna Morris Abraham.
Wewe unamsikia kocha anasema kwamba kocha anaomba kupata namba 10 itakayowasaidia pale mbele safu ya ushambuliaji. Maana yake namba 10 zilizopo hazimtoshi, hazimtoshelezi, hajalizika nazo. Maana yake kwamba yule aliyokuwepo ni Mungu tia maji tia maji ndio kawafanya wakamaliza msimu. Kwa hiyo anatamani kupata namba 10 ambayo yeye anaona inajitosheleza, na kwa maana hiyo haipo pale Msimbazi au kwa watani zangu haipo. Sasa mbona lugha nyepesi tu? Maana yake sajili zao zote walizozifanya msimu huu wamerukaruka, hawana cha maana walichokifanya, mpaka kocha bado anaomba kufanya sajili. Ushamsikia kocha wa Yanga anaomba hata mchezaji wa benchi la ufundi, ushawahi kusikia?
Hiyo taswira ya Fadlu kutaka namba 10 mwingine sio kwamba anataka atanue kikosi chake kiwe kipana zaidi,
Sasa ushanitajia namba 10 watatu hapo, unataka kikosi kipana cha namna gani?
nataka awe hata sita kaka.
Namba 10 sita ambazo zitachezaje hizo rotation utafanyaje?
Michuano mingi kaka.
Michuano mingi kwa kila game anacheza wawili wawili ndani. Bwana, tusidanganyane bwana, usajili wamechamba, hakuna usajili wa maana. Kocha kachungulia akaona hakuna.
Yaani ligi haijaanza, ngao haijachezwa, matamasha hayajachezwa, siku mbili hizi tu pre-season, baada ya kutoa sare kwamba Fadlu baada ya kushinda hizi mechi moja ya pre-season, kufungwa moja, kutoa sare moja, anaona kama kikosi chake bado.
Sasa umeona kwamba ni kocha sasa, na sisi huwa tunamsikiliza kocha, tunamwamini kocha, ndo anayeandaa kikosi, anayepanga kikosi na ambaye anafanya rotation. Maana yake anataka namba 10, sawa. Tena anasisitiza namba 10 bora yenye uwezo wa kutupa sisi nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Maana yake hiyo namba 10 yeye hana mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Kocha anasisitiza jamani, maana yake hamjampatia. Sasa usajili aliofanya Jeruti wa kishindo sijui ni upi.
Si ndio Maema
Maema wakapewa si mkopo ule bwana, huyu nenda akawasaidie maji ya jioni haya.
kapewa bure? Kwani wewe wachezaji wangapi wa Simba unajua wamekuja bure?
Mimi ninavyojua wachezaji wa Simba walikuja bure pale ni wengi sana, lakini wengine wanashindwa kutuambia. Hakuna hata mchezaji mmoja amemvunjia mkataba wala mchezaji hata mmoja ambao wamemnunua kwamba huyu alikuwa kwenye mkataba tumemchukua, sijui umeelewa. Wote ni watu ambao wamemaliza wamemaliza mikataba yao, wako free agent ndio wamewachukua, na asilimia kubwa ni wale waliopewa shukrani au charity kama Soa, ile ni charity huyu tegemezi sasa hivi wenyewe wanamuona Maema charity ile, si umeelewa, na wachezaji wengine wengi Tunaona hata yule Rushaina pia ni charity, sijui umeelewa Rushaina bwana.
Rushaini bwana, sio Rushaini.
Haya, tunamuona yule Bajabeli sijui yule kaletwa huku kwa ajili ya kuja kupona majeraha. Unaambiwa mchezaji ambaye hana fitness, mchezaji Zuchu, mchezaji yani yuko dhaifu, lakini bado na majeruhi juu. Kikosi kimetangazwa cha Kenya hayupo. Sasa we mchezaji, wanazidi kuliaibisha taifa letu. Sisi tukilipambania taifa lionekane bora, lionekane limekuwa kisoka, wao wanalitia aibu. Sisi tunachukua wachezaji wanaoanza kwenye vikosi vyao vya timu ya taifa, sawa, au kama hawaanzi basi wanaitwa, si umeelewa? Sasa wewe ndugu yangu, hata Kenya mchezaji kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kenya haitwi.
Baraka, tuje hapa kwa hili linalosemwa watani wenu wa jadi, ndugu zenu kabisa, Simba Sports Club, ratiba yao imewabana na wanakwenda kuwakilisha taifa kwenye mechi ya kimataifa ya CAF preliminary stage huko Gaborone, Botswana, dhidi ya Gaborone United. Kwa hiyo dabi iangaliwe namna nzuri ya kuwekwa na hili swala la kitaifa. Baraka, unasemaje?
Mimi naomba niulize, anayecheza sawa mechi za kitaifa ni yeye peke yake?
Za kimataifa wote,
Wote sawa. Anayecheza sawa katika matamasha yake peke yake, sio wote.
nyie wote,
Ambaye yuko pre-season sasa hivi na muda ni mchache, ni wote, sio wote.
wote mpo.
Mimi na yeye nani katoa wachezaji wengi timu ya taifa?
Wewe
Alalamike kusema kwamba muda umembana, hajapata maandalizi ya kutosha, lakini pia anahofia ratiba ya CAF sawa itambana, ni mimi au yeye? Najua huwezi kujibu, jibu ni mimi, si umeelewa? Lakini mimi nimekubali sawa tarehe 12 na kwenye mechi yetu ya Yanga Day au siku ya Mwananchi, lakini pia nimekubali kucheza ngao ya jamii pale Benjamin Mkapa Lupaso, sawa, uwanja ambao sasa hivi tumejilimilikisha wana Young Africans, ni uwanja wetu, si umeelewa?
siku ya mwananchi
Kwa sababu Simba sasa hivi akija Lupaso inabidi achukue vibali kwa Young Africans, hana tena haki au mandatory za kutumia ule uwanja anapojisikia pasi kuiomba Young Africans. Mimi nimekubali pia kucheza tarehe 16. Wewe huoni kama Young Africans tunajiamini? Huoni kama Young Africans tunaamini wachezaji wetu, tunaamini technical staff yetu, tunaamini benchi letu la ufundi, tunaamini kocha wetu pamoja na wachezaji ambao tumewasajili, na tunaamini na tunaoneshea wazi kwamba sisi kweli tuna kikosi kipana, ndio maana hatuhofii wala hatujaomba mechi isogezwe mbele. Ila kwa upande wa pili ambao wanasema wao wamefanya usajili wa maana, sawa, mbona wao ndio wamekuwa wa kwanza kulilia ratiba inawabana? Sasa hawa ndugu zetu kila siku ratiba inawabana. Mimi ningeshauri TFF kuanzia leo hawa mabwana wawape sawa muda au wawape kalamu na karatasi wajiandikie ratiba wanataka kuchezaje, kwa sababu watakapopangiwa hawakosagi visingizio. Msimu ulioisha walitupa shida sana hawa, wakagoma kucheza, wakatusumbua, tukahangaika kweli, yote kwa sababu ya madeko na uoga na hofu, nidhamu ya uoga. Wanaiogopa sana Young Africans Simba. Yaani Simba wanajiona kabisa sisi hatuna kikosi, hatuna timu bado ya kushindana na Yanga. Yanga wako vizuri, wamemaliza wakiwa wazuri na bado, lakini pia wana uongozi uliosimama, uongozi ambao unawatisha sana wana Simba, wanapambana kuharibu uongozi wa Yanga.
wao wana uongozi
Sasa nisikilize, ndio maana unatakiwa unisikilize ndugu yangu Ismail, unatakiwa unisikilize. Nakwambia ndio maana tuna uongozi uliosimama, uongozi bora. Kila mtu ana uongozi, hata mimi mwenyewe kiongozi wa maisha yangu.
Sahihi.
Je, ni kiongozi bora? Lakini Young Africans wana viongozi bora, wana viongozi wa mpira, wana watu ambao wanaitakia Yanga maslahi makubwa pana. Lakini upande wa pili watu wapo kwa ajili ya matumbo yao, wapo watu kwa ajili ya kuhakikisha wanawanyonya wana Simba. Sasa sisi hatuna viongozi wa staili hiyo, si umeelewa? Ndio maana kule uoga umetawala, sawa, madeko yametawala, malalamiko yametawala, yani ile timu ni kulalamika, kusikitika, uoga, madeko. Sasa hayo mambo mpaka tano Afrika, lakini mwisho wa siku wamekuwa wa kwanza kukimbia mechi, wamekuwa wa kwanza kulilia ratiba. Kwa nini? Yanga si tulimsimu juu zile tulitoka Algeria kule, sawa, tukarudi tukakuta mechi back to back, baada ya siku mbili tunacheza, lakini hatujawahi kulia. Maana yake ni ukubwa wa Young Africans, na hapo ndo unaonesha upana wa kikosi chako. Sasa wewe unasema una kikosi kipana, una wachezaji wa maana, lakini mechi unaziogopa, maana yake nini?
Mimi nibaki tu na kauli ya kocha wao kwamba ameona bado timu haijajitosheleza. Kama alivyosema mwenyewe, kuna wachezaji ambao wanatamani wawepo, wanatamani wawapate, maana yake timu haijajitosheleza. Ndio kinachoonekana kwa upande wao. Sasa watumie sababu hiyo, waje wakae chini, bwana, ndugu zetu, kosi lenu linatutisha, uongozi wenu unatutisha, mashabiki wenu
Yaani mnyama aliyekamilika na MAEMA ndani wa waombe Yanga.
waje, wana kila sababu ya kutuomba, kwa sababu kama kweli wangekuwa wamekamilika wasingeleta hizi mambo za kupenyeza penyeza barua chini chini, wanataka kuahirisha mechi au wanataka kuomba mechi isogezwe mbele. Na kingine wasichokijua, TFF na bodi ya ligi walishakosea sana msimu ulioisha. Sidhani kama msimu huu watakuwa wanatamani kufanya makosa yale yale. Kwa hiyo ninachokiona, akubali akatae, tarehe 16 lazima acheze.
Shukrani sana BARAKA.